Kwa sababu kuna jambo hapa. Sisi ili tushinde uwanja huu lazima tupite kwenye mageti. Lazima tupite kwa nini? Kwenye mageti. Lakini tukisema tupite nini? Tupite hapo mlangoni. Tayari tatizo. Hawa mabwana wakiwepo mjini hapa. Tumepita hapo hapo, si ndio kilichotokea? Yaani hawa kuna kitu kwenye uwanja sijui wamemchibu, wamemfukia nani hapo. Hatujui sisi wamemfukia nani.
Wewe ulijuaje?
Ila nawaambiaje?
Wewe umejuaje?
Tumejua kwa sababu sisi tunaangalia takwimu. Tunaangalia takwimu. Watu wanafanya mabalaa hawa jamaa. Hawa jamaa wanachukua hadi maiti mochwari wanakuja nazo uwanjani hapa. Sio masiala, hawa jamaa wana mambo ya ajabu. Yaani mambo yao wewe ukionyeshwa hivyo unaweza ukavua nguo ukaanza kulia hapo. Ni mambo ya kutisha.
Ndugu yangu usilie. Pole ndugu yangu, maji hapo nilikutania tu.
Ndugu yangu.
Nashukuru. Yaani mimi sina la kuongea ndugu yangu, niache nikala.
Eh bana, kama unavyoona.
Atanitafuta kweli, anitafute nini? Wewe wenyewe mnafiki tu, kolo vile vile. Mimi sitaki
Gamondi.
kolo.
Ameyataka haya.
Hata mimi unadhani mimi nitakuwa na raha leo?
Mimi lawama zangu kwake.
Nirudi saizi kwa mimi nitakuwa na amani gani?
Sisi mechi ya leo tumepata alama moja. Laiti kwamba ingekuwa tumevuna alama walau mbili mwishoni nyuma.
Na mblock kwa muda, hamna leo sipokee simu ya mtu yoyote. Yaani leo sipokee simu ya mtu yoyote brother.
Tungevuna walau alama mbili nyuma. Sawa. Tungeweza kufuzu leo. Lakini kwa sababu tulishindwa kuvuna zile alama.
Nashukuru ndugu yangu.
Siku ya leo kidogo hekaeka ipo pamoja, sio kivile, ila hekaeka ipo kwa sababu unapopoteza mtu huwezi kuwa na furaha, lazima utakuwa na uchungu, kwa sababu hatujafungwa, lakini manake tumepoteza nafasi ya kuelekea Champions League. Yeah.
Sasa mtani wenu ukaweza kupoteza mechi hii kwa kutoa draw, kwako unaliongelea vipi?
Binafsi ni sehemu ya wao kubadilika, wajitathmini, waweke nidhamu katika mpira wa miguu, wawaheshimu ndugu zao ambao wako juu kuliko wao, ili wao ndio itakuwa daraja la kufika nchi ya ahadi. Lakini wakisema kwamba sisi ni bora kuliko Simba kimataifa, hiyo ndio itawafanya kila siku watakuwa wanapiga mark time.
Waheshimu akina nani?
Simba Sports. Wape heshima Simba Sports, wanaweza wakafanikiwa. Sababu Simba hii ni robo yake ya 6 mfululizo ndani ya miaka 7. Sio jambo dogo, ni timu tatu tu ambazo zimefanya hivi barani Afrika mpaka sasa. Yaani kung'ang'ania kwenye wakati huo huo. Mazembe yenyewe ni timu namba 3 kwa kuchukua mataji barani Afrika, lakini mwisho wa siku hawana zile mfululizo kama Simba. Na ndio maana unaona kwenye renki msimu ulioisha wao nafasi ya 9, Simba nafasi ya 7. Tumewazidi nafasi 2. Kwa hiyo kuonesha kwamba sisi hatujawahi kucheza hata finali ya Champions League. Lakini mwisho wa siku kwenye renki tuko juu kwa sababu tuna muendelezo wa kufanya vizuri kwenye mashindano. Wao kama unavyoona wamepiga mark time, leo wote wanakuja kushinda goli 4 nyumbani. Yaani walishindwa muda wote wanakuja kushinda saa hizi. Yaani unakumbuka shuka usiku umekucha. Sasa ile kutokana wao wana vitu ambavyo vinawasumbua. Sababu msimu uliopita walifika nusu finali, walitolewa dhidi ya National Real, ndio waliwaondoa robo finali, wakawatoa nani hawa? Wa Angola Petro de Luanda, wakaenda wakacheza na National Real wakaondolewa kwenye nusu final. Lakini msimu huu wameshindwa kabisa hata kufuzu robo finali. Kuona kwamba manake walipotea kabisa.
Sasa kwenye mechi hapa wamepotea katika upande gani?
Ndugu zetu wameingia kwenye mfumo kwa sababu jamaa wamekuja walikuwa na option mbili. Wakipata sare wamequalify, wakishinda ni bonus. Lakini mwisho wa siku wakaamua kuitafuta sare kwanza. Wakaona wananchi wameingia kwenye mfumo. Kipindi cha pili wakajitahidi kama wataka ushindi, wakaona wameshindwa kuwapush, wakarudi tena kuzuia na wakafanikiwa kupata sare. Kama Simba alivyotaka sare Angola akafanikiwa kuipata. Lakini sasa wao wako nyumbani, hao jamaa wamepaki basi, wameshindwa kuwapush. Wangewapush wangeweza kupata matokeo.
Ungeweza.
Kina nani? Sasa wanasema tungeweza, Simba kasha qualify. Simba kashampiga Al Hilal Tripoli ambaye kule uliona nyama ilikuwa ngumu mpaka wanapiga wachezaji wetu jukwani. Lakini wamekuja hapa na mabodyguard, wamepigwa chuma ngapi hapa? So walipigwa chuma 3-1. Tripoli yule angekuwepo kwenye makundi saizi tayari kashafuzu robo finali. Hawa tuliokutana nao si kwenye kundi letu, nikwambie ukweli brother. Hakuna mcheza timu yoyote ambaye bora kama Al Hilal Tripoli. Mimi ndo nakwambia hawa Constantine walitufunga nyumbani kwao lakini hawana ubora kama Al Hilal Tripoli. Yaani ni ukweli ambao upingiki. Sawa, wamepambana lakini hawana ubora kama wale Al Hilal Tripoli. Wale ni wazuri sana, lakini binafsi wametolewa mapema kutokana na waliokutana nayo. Ni giant kwenye mashindano ya kimataifa kuliko wao. Yaani Simba atoka kwenye ardhi hii, sawa, lakini Simba ana ubora mkubwa kwa kipindi hiki. Watu wanambeza tu. Simba kwa top 10 hajabahatisha. Yaani Simba anakuwa nafasi ya 7, watu wanajua kabahatisha. Kuna msemaji alisema tukishinda leo tunaenda kuwashusha kwenye kilele, kwenye lenki. Hasa kilele gani anaenda kutushusha? Kwenye gorofa au kwenye mnazi? Atakuwa awe na nidhamu anapokuwa anazungumza. Maneno asizungumze mengi huu mpira. Walikuwa wapambane, wafanye kazi kupata matokeo, kahamasisha mashabiki leo wamekuja kwa wingi, wameacha shughuli zao, lakini hakupata kile walichokihitaji.
Sasa maneno alipoza.
Maneno yamemponza kamdomo. Zungumza uwe na uhakika, usizungumze uhakika una qualify. Sawa, zungumza maneno akiwa na uhakika kwamba naweza nikafuzu kwenda hatua nyingine. Sasa ukiongea afu kufuzu umeshindwa kufuzu. Hata leo ataongea nini?
Wewe umeangalia
Alisema naenda na tishu tu. Leo manake anakuja na tishu tu uwanjani. Si dharau hizo. MC Alger ameruhusu goli 2 katika michezo 5. Wewe umeruhusu goli 6. Eti unasema naenda na tishu. Si dharau hizo blaza. Mpira uheshimu ndipo uweze kupata matokeo. Lakini wao wameshindwa kuheshimu mpira. Kaongea maneno mengi, mwisho wa siku maneno yamepotea. Simba anacheza kesho hapa bila mashabiki, lakini mechi yake ya 3 katua ya makundi. Kacheza 2 away, kachukua pointi 4 bila mashabiki. Na kesho ni mchezo wetu wa 3, tuko nyumbani bila mashabiki. Na kuahidi kesho tunachukua matokeo. Tunaongoza kundi kesho, tunasubiri draw ya Robo finali. Wao wameaga kwenye draw ya makundi ile. Vile vigololi wataviona Simba vinazungushwa tu. Wao watakuwa wanakaa kwa ajili ya kuangalia vile vigololi vinazungushwa Simba.
Wewe umeangalia mchezo mwanzo mpaka mwisho, lakini baada ya mchezo kutamatika wengi wamesema kwamba kocha ndio amezingua kwenye mchezo.
Sasa kocha amezingua nini? Aingie yeye akacheze. Kocha amepanga wachezaji wote muhimu kawapanga. Kaanza na double seka watatu. Kaanza na Mzinze. Kaanza na nani? Na Musonda. Kaanza na Dube. Afanyeje? Kaja na Sabu na Pacome. Afanyeje? Aingie yeye mwenyewe. Au engineer Hersi aingie akacheze. Kikubwa wakubali kwamba game imewakataa, jamaa wamepata matokeo, basi tujipange msimu ujao, lakini wasimlaumu kocha, wasimlaumu mchezaji. Sawa? Hiyo kwani tuulize Mazembe, Mazembe kafuzu. Kashinda leo Mazembe goli 4-0 usiku na pointi 3 juu. Kafuzu. Yaani anakula biliani na kitoga lakini mjini haendi. Si bora wewe umetoa suluhu. Una haki ya kujivunia kwamba nimekuja nyumbani hajanifunga. Kwa hiyo wamepanda, wameiheshimisha nchi kwa sababu hawajapoteza mchezo hapa nyumbani, pamoja wameshindwa kuqualify. Hawajafungwa goli. Kwa hiyo hilo ni sehemu vile ya faraja kuiheshimisha nchi pamoja wametolewa kwenye mashindano. Lakini Mazembe kamfunga mtu nyumbani kwake chuma 4. Ibenge sasa hivi na viwani vyake hana kwa kuongea. Kaibika. Timu inaongoza kundi imefungwa goli 7 kwenye nyavu zake. Si aibu blaza hiyo? Timu inaongoza kundi imeruhusu goli 7. Kweli? Aibu. Yeye Ibenge kuruhusu goli 4 mchezo mmoja. Ile ni aibu blaza. Kwa hiyo ndugu zangu, watani zangu wamepambana. Yaani hapa walichokipata ni kitu ambayo walichokipanda ndicho walichokivuna. Wajipange msimu ujao watafika nchi ya ahadi.
Panda nini? Walipanda nini?
Kama umepanda miwa.
Wewe pia ulivyoangalia, wewe ulivyoona shida ipo sehemu gani? Kwa sababu baadhi ya wanayanga wengi wamekuwa wakilalamika, wale mashabiki kindakindaki na mashabiki maandazi wamekuwa wakilalamika kuhusiana na kocha amewakosea.
Mimi kama mshabiki wa Simba, kwanza kikosi cha Yanga kilivyotoka nilianza kukitazama. Baada ya kukitazama kile kikosi nikamwona pale kuna Kennedy Musonda, nikaona hapa tayari hii ni moja kati ya sababu ambayo itapelekea Dar es Salaam Young Africans kwenda kufeli katika mchezo huu. Unamwanzaje Musonda? Musonda mchezaji kama unatakiwa aingie kipindi cha pili dakika za mwisho za mwisho. Na ukumbuke hii game Yanga ilikuwa ni kwao, wanahitaji wapate ushindi. Wangemuingiza Pacome, angekuwepo pale Chama. Mbona ungeona kwamba Yanga kipindi cha kwanza angemaliza? Siku zote ukitaka kummaliza adui yako, mmalize mapema, usisubirie mpaka afike nyumbani. Kwa hiyo Yanga hilo wamelifeli, wamefeli, wamefeli na ndio maana mpaka dakika 90 haujaona kitu chochote ambacho kimeweza kutokea zaidi ya game kutoa sare.
Kwa hili una neno gani la mwisho la kumalizia kwa kuambia wanayanga au wana Simba?
Kwa kuambia wana Yanga.
Anza na wanayanga. Uwapoze machungu.
Okay, kwa kuambia wana Yanga kwamba wananchi msijali, wote huu ni mpira, yani yaondoeni mashaka, mtakuja kupasua. Yani tulieni kwa sana, wala ondoeni pressure. Waondoe pressure.
Baya ubwela.
Sisi kesho ndo tunaonesha ubaya. Kama ubaya ubwela, kesho tunauonyesha. Yani wala busi watalala, yani tutawakomesha. Kwa hii Simba bala lazima tutapigisha. Ni kesho pale Taifa tunamkanika Mwarabu.